Njoo, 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 njoo. Mnadhani sijawaona eh? Njoo. Yaani katika hii shule nyinyi ndio mnaoongoza kwa utovu wa nidhamu. Yaani haiwezekani mimi mwalimu wenu hawahi kufika hapa shuleni alafu nyie mnajivutavuta huko. Hebu fikirieni. Tumekutana toka kule barabarani, badala mjiongeze mkakimbia, mimi mwalimu wenu nimekimbia na nimewahi kufika, alafu nyie na mkanicheka. Hamna adabu, mnavunja utovu wa nidhamu hapa shuleni. Sasa kwa kufanya hivyo nitawachapa viboko 10. Na mimi sichapagi viboko vya mkononi kama walimu wenu huko. Napiga viboko vya matakoni. Aya, inama.
Mwalimu,
Yes mwalimu.
kuna nini hapa? Mbona kama sielewi?
Hawa wanafunzi hawana adabu. Mimi nimewapata huko njiani na nimewahi kufika hapa shuleni, wenyewe hawajafika. Na inaonyesha ni kwa jinsi gani hawana nidhamu.
Sawa, lakini mwalimu, nimeona umeshika viboko na umesema kwamba unataka uadhibu viboko 10 10. Sina imani kama njia ya kuwaadhibu watoto ndio itakayofuta kabisa tabia yao utovu wa nidhamu hapa shuleni. Zipo njia nyingi za kutumia ili kurekebisha nidhamu mbovu hapa shuleni kwa watoto. Na unadhani ukiwapiga viboko utawabadilisha tabia yao?
Kwa mwalimu, tunaingiliana kwenye kazi.
Hapana. Lakini wanavyoonekana wamezoea kuwa against na nidhamu bora hapa shuleni. Sina imani kwamba njia ya kuwachapa viboko itawabadilisha tabia zao hao.
Mwalimu, tusifundishane.
Hapana, siingilii kabisa majukumu yako.
Basi acha niendelee kuadhibu.
Lakini sasa nakupa siku 5. Kama utawachapa viboko hawa watoto na wakabadilisha tabia zao mbovu, niite Ntunsubire. Niko staff mwalimu.
Hebu inama.
Sikia nikwambie Zuu. Unajua mimi nakupenda.
Wewe unanipenda kweli?
Mimi nakupenda Zuu, acha masiala bwana. Masuala ukakaa kusoma nini, unapoteza muda Zuu. Nisikie, mimi nakupeleka nyumbani. Tunaenda kuishi afu wazazi wangu mimi fresh kabisa yani.
Na mimi naogopa. Yaani mimi waongo kama nini?
Zuu, unaogopa nini sasa Zuu?
Yaani mimi mwenzio naogopa bwana. Mimi naona kama utaniacha unipendi.
Mimi nakupenda bwana, masuala kusoma soma nini? Hapo tunatengeneza mipango tunaondoka. Au unasemaje?
Kwa tutaondoka lini?
Usiwaze, mimi natengeneza mazingira hapa. Mradi tuweke mambo sawa, tunaondoka tu, usiwaze.
Ah, basi sawa, nakupenda pia.
Nakupenda mpenzi.
Ah. Njoo hapa. Njoo. Nasema njoo. Shenzi kabisa. Muda wa vipindi nyinyi mpo hapa. Hebu nifuateni hapo kwenye mti. Sikilize patronize. Na wewe umevunja utovu wa nidhamu hapa shuleni. Yaani nimewasikiliza chote mlichokuwa mnakifanya huko chooni. Patronize. Nimekuwa muuni na nimefanya uni yote kasoro kutoa jicho. Huo shenzi mnaofanya hapa shuleni. Mwalimu wa nidhamu ameondoka, ameshindwa kuadhibu nyie. Mimi sasa nitawapiga. Shenzi kabisa.
Yaani wewe patronize wewe. Upo upo tu yani hata uchomekei. Ala. Yaani nitawapiga. Eh? Afu wewe binti. Nimeona mabinti wengi wenye vitabia kama vyako. Na mwisho wa siku wanaishia kupata mimba hapa shuleni. Shenzi. Najua mtanitungia majina mengi nyewe wanafunzi, lakini mimi lazima niwachape. Au sio? Tena wewe naanza inama hapo. Inama.
Ah, teacher, teacher.
Shenzi kabisa.
Inama teacher.
Ala. Weka. Vipi wewe? Unatetemeka, unataka nianze na wewe? Wadegedege. Hao ndo mapenzi yenyewe hayo. Shenzi. Inama. Shenzi kabisa. Yapo. Shenzi.
Mwalimu. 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 Hayaendi hivyo. Naomba unisikilize mwalimu. Haya mambo sio ya kuzungumza mbele ya wanafunzi namna hii. Ni bora tutafute ushirikiano wa kulitatua hili. Hata kama nidhamu imepotea shule hii, sio kwa viboko tunaweza tukairudisha nidhamu mwalimu. Alafu swala la kuzungumza mbele ya wanafunzi kama walimu tunajizalilisha. Mwalimu, nimekuwa nikiongea unaona kama nakuingilia kwenye majukumu, lakini sio.
Wewe unajua ni mwakuta wapi hao?
Hata kama umewakuta mazingira mabovu, lakini kuna namna ya kufanya kama walimu na nidhamu ikawa katika mstari mnyoofu. Mwalimu, naomba nisikilize mwalimu. Hawa watoto waache waende darasani, alafu mimi na wewe tutakaa pamoja, tutadiskasi, tutapata suluhisho ya yote haya. Nidhamu sawa imekuwa ndogo hapa shuleni, na mpaka mwalimu wa nidhamu ameshindwa na haya yote, ameamua kuacha kazi. Tunajua kabisa imemuuma kiasi gani. Ni kwa sababu tu hatujajua njia gani tutumie kuidhibiti nidhamu ya hapa shuleni. Walimu wengi wamekuwa wakichapa viboko wakidhani kwamba ndio wanaidhibiti nidhamu. Sio kweli mwalimu. Wache watoto hata kama wamekosea, kuna namna. Viboko sio viboko vinapigwa sana, lakini watoto hawanyoki. Watoto hawapiti kwenye mstari uliokuwa mnyoofu. Viboko peke yake mwalimu haitoshi. Haya masuala sio ya kuzungumza na wanafunzi hivyo natuangalia. Haya masuala ni ya kuzungumza mimi na wewe na kamati ya walimu tukiwa na staff, tukiwa ofisini tuna discuss ni namna gani tunaweza tukafanya kama walimu, alafu nidhamu ikakaa katika mstari wake.
Mwalimu, nimekuelewa. Basi naomba acha nitekeleze adhabu yangu, tutaongea baadaye. Inam.
Madamu Asha, naomba nikuulize swali Madamu Asha. Katika kurekebisha nidhamu za wanafunzi hapa shuleni, kuna ulazima wowote labda wa kutumia viboko ndipo mwanafunzi akae katika mstari wa nidhamu nzuri, au kuna njia zingine?
Kwa mimi mwalimu, naona hakuna ulazima wa kutumia viboko, kwa sababu mwanafunzi unaweza ukamrekebisha kwa njia nyingi, aidha ukakaa ukamshauri, ukaongea naye pia akakuelewa, lakini mimi sioni kama viboko ni solution kwa kweli.
Na nikuulize swali lingine. Mwalimu wa nidhamu ametoweka hapa shuleni na ameenda kufanya biashara. Unaweza ukanisaidia ni sababu zipi zilizomzuia kuendelea na kazi hapa shuleni na kuamua kufanya biashara mbali na ualimu alioajiriwa na serikali?
Ameondoka, mimi naona kwa sababu ya hawa wanafunzi watukutu, kwa sababu hapa shuleni kwetu wanafunzi, yani mfano kina Feti, sijui kuna mwingine Sabrina, wale wanafunzi wameshindikana sana. Mara nawakuta huko mabarabarani, sijui kwenye vigenge vya mangi huko wanawafuatilia. Kwa hiyo mimi nahisi mwalimu yeye amechoka, ameamua kafanya mambo yake.
Kwa hiyo kaacha shule kwa sababu ya utovu wa nidhamu ya wanafunzi hapa shuleni.
Of course, sababu shule hii wanafunzi wana nidhamu mbovu mbovu mbovu, na mwenyewe utajionea.
Lakini mimi sidhani kama machaguo aliyachagua ni sahihi. Utovu wa nidhamu shuleni alichokuwa anakosea, alikuwa ni mtu wa kuchapa chapa fimbo sana. In short, baadhi ya wanafunzi walimuita kichapa chapa. Na hisi njia aliyochagua ya kutokomeza utovu wa nidhamu shuleni ndio imefanya yeye aone ni ngumu na hata kuichukia shule. Sasa lakini madam, naomba nikuulize swali lingine. Hivi kuna uwezekano wote labda nikimfuata mwalimu mkuu nikamuomba anipandishe cheo cha mimi kuwa mwalimu wa nidhamu ili nishirikiane na wewe katika kuwanyoosha hawa watoto nidhamu mbovu na kuwa nidhamu bora? Inawezekana?
Inawezekana ukamfuata na inawezekana pia akakukubalia.
Na endapo akikubalia basi tutakuwa pamoja, tutasaidiana.
Kama inawezekana naomba leo leo, si bado yupo shule?
Nafikiri atakuwepo maana kuna muda nilimuona pale anapita.
Basi naomba niondoke sasa hivi. Nimpange mwalimu mkuu 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Akinikubalia tu nitakwambia. Hawa watoto hawataki kuchapwa viboko. Kuna namna ya kutengeneza urafiki. Basi poa.
Okay, basi.
Kwa hiyo ndo tumewaita hapa na nyie mna maoni yenu. Kwa hiyo mtakachotuambia sisi ndio tutakifanyia kazi. Si ndivyo madam?
Sawa, uko sahihi.
Labda uwaulize wewe. Maana sauti ikitoka kwa madam na wao watoto wa kike inaweza ikawekea wepesi kujibu kwa uharaka zaidi. Karibu madam.
Okay, hamjambo watu wazuri.
Hatujambo.
Okay, tumeita hapa mimi na mwalimu mwenzangu tujadili kirafiki tu. Tunajua hapo awali tulikuwa na mwalimu wa nidhamu mwingine, sasa hivi amekuja mwingine, lakini yule mwalimu wa nidhamu wa awali aliondoka, kaondoka kwa sababu ya nini? Hivi mnajua? Hapana, eh? Basi yule mwalimu ameondoka kwa sababu yenu nyinyi. Mwalimu anadai nyinyi wajeuri, watundu, lakini pia hata mimi naona. Lakini leo nimewaita kirafiki tu discuss nini tatizo, au tatizo kwa sababu mwalimu alikuwa anatumia labda bakola au kuna njia tofauti ambazo alikuwa anatumia ambazo nyinyi hamkuzipenda. Leo sasa tumewaita mimi na mwenzangu ili tujadili kwa pamoja, tuelewe tatizo ni nini. Kwa hiyo hapa bila kujificha, bila kuona aibu, tuko hapa peke yetu mimi na mwalimu. Kama kuna shida tunaomba mtuambie shida ni nini. Eti Feti mwanangu, shida ni nini?
Yaani kiukweli walimu wangu, yaani yule mwalimu aliyeondoka, yaani alikuwa ni kichapachapa sana. Alafu pia si tulishazoea fimbo, maanake hata tukifanya kosa tunajua tutachapwa na itaisha. Na kila tunapokutana naye yeye ni fimbo tu, kila tunapokutana naye yeye ni fimbo tu. Kwa hiyo kiukweli ndio maana hata sisi tulishazoea na tukaona bora kuendelea na utukutu, kwa sababu tulishazoea tukifanya chochote fimbo tutapigwa zitaisha, tutaenda nyumbani.
Umeona? Umeona mwalimu? Umeona alichokiongea? Fimbo. Fimbo ndo zimefanya hawa watoto wawe watukutu. Na mwalimu Kipala anachokifanya sasa hivi ndicho alichokifanya mwalimu wa nidhamu aliondoka, si ndivyo? Lakini mwalimu Kipala anaendelea kuchapa fimbo akiwa na imani kwamba ndio itarekebisha nidhamu za hawa watoto. Sio kweli. Mimi nimeongea naye mara kibao sana. Sawa, tumewasikiliza maoni yenu, tumewasikiliza. Mwalimu, sisi tukae na mwalimu Kipala aache hivyo. Tutafute njia mbadala ya kunyosha nidhamu za hawa watoto mwalimu. Nadhani nimeeleweka. Nyie tumewasikiliza maoni yenu, tumewasikia watoto wazuri, tumewasikia.
Okay, basi sawa, hata mimi nimewaelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo mwalimu. Issue ya kuchapa chapa tu fimbo haileti nidhamu ya mwanafunzi. Sijasema kwamba ndo fimbo wasichapwe, fimbo watachapwa, lakini ile kwamba ndo mariti every day everything fimbo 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 inakuta hainyoshi nidhamu ya mwanafunzi. Kwa hiyo sijataka hichi kikao tukakifanye na walimu wengine, nimetaka tukifanye mimi na wewe, kwa sababu nakukuta mara nyingi ukiwa na waadhibu na kila nikiuliza oh, wamefanya makosa gani, afu adhabu unazowapa ni fimbo nyingi nyingi, hainyoshi tabia mwalimu. Kwa hiyo hichi kikao tukifanye mimi na wewe na tukubaliane na wewe.
Mwalimu, laiti kama ungeliweza kuyaona haya ambayo wanayafanya huko nje na hapa shuleni hawa wanafunzi, na ukatatua hii changamoto hii ya kutokuwa na nidhamu, basi wewe ningelikuvulia kofia. Mwalimu, mfano washuhudie wanafunzi wapo wanafanya hicho kitendo, utaweza kumsamehe bila kumchapa fimbo?
Naam. Mwalimu, mimi naweza nikamfumania mwanafunzi yuko anafanya, yaani mwanafunzi huyu hapa kabisa anafanya, na nisimchape fimbo hata hii, lakini nitatumia utaratibu wa kumfanya ile tabia aiache na sio kumpiga viboko. Unajua kiboko kinakukomaza wewe kwamba nikifanya kosa Nitapigwa kiboko, mambo yataendelea. Ila nitafanya njia mbadala, mwenyewe atajuta kwa nini nimefanya hivi na atarudi kwenye mstari wake. Kwa hiyo mwalimu, nachoomba tukubaliane. Mimi naweza nikamfumania mwanafunzi anafanya vitu vibaya na nikamsamehe, ila lakini katafuta namna yeye aachane na kile kitu kibaya. Hivyo mwalimu.
Mwalimu, mimi msimamo wangu uko pale pale, haubadiliki.
Naam. Okay. Lakini mimi niko tayari kusamehe chochote nitakachokifumania. Basi.
Iko vipi unajua? Hatuwezi kwenda na uniform kama hivi unajua. Alafu kuna miaka 30. Cha msingi ili nikupe 5,000 hapa. Kabadilishe nguo tukutane pale guest ya Kinyangi ndo.
Ndogo.
Ndogo wapi wewe?